Asante. Mheshimiwa Deo Mwanyika, jiandae Charles Mwijage.
Nakushukuru Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie swala la Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa Naibu Spika, swala hili ni la muda mrefu na kama ripoti ya kamati ilivyoonyeshwa, hatujaridhishwa kabisa wanakamati na taarifa tunazozipata kuhusu mwelekeo na mwendelezo wa mradi huu. Mradi huu tunachoambiwa ni kwamba uko kwenye majadiliano. Mheshimiwa Naibu Spika, majadiliano haya ambayo hayaishi tunashindwa kuelewa ni majadiliano gani. Tuna uhakika kabisa wataalamu wetu wana uwezo wa kufanya majadiliano na tumewaamini, na tuna hakika pengine wanapigania maslahi makubwa ya nchi yetu ili tupate mkataba mzuri. Lakini Mheshimiwa Spika, miaka 11 toka mkataba umesainiwa mpaka leo hatujaweza kukamilisha jambo hili. Hivi hatujui na hatuoni umuhimu wa chuma katika maendeleo ya nchi? Mheshimiwa Spika, nipende kusema wote tunafahamu majadiliano siku zote sio lazima ushinde kila kitu. Lakini majadiliano yanataka compromise. Ufike mahali ukubaliane, na hasa kama unajua lengo lako ni nini. Sasa sisi tunaelewa chuma tunahitaji. Tunaelewa mradi huu ni mkubwa. Mradi huu utabadili maisha ya watu. Mradi huu tumeuita mradi wa kielelezo. Mradi huu tunauita upo katika mpango wa kwanza ulioishia 21. Upo kwenye mpango wa pili ulioishia mwaka unaoishia 26. Upo kwenye kila bajeti ya kila mwaka. Upo kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM. Ndugu zangu, hivi tunataka nini? Tunafahamu kabisa kwamba tunapoteza kwa kutoendelea na uwekezaji kwenye mradi huu mkubwa. Mimi nipende kupendekeza, ndugu zangu, nafahamu Mheshimiwa Bunge kwamba kamati yetu inajaribu ku negotiate ili tupate better terms. Lakini nitoe ushauri. Hebu wajaribu kuangalia maslahi mapana ya nchi yetu. Unajua approach ikiwa ni kuangalia negotiation kama kihasibu, unaangalia tu faida kwamba tutapata faida hatupati, mpaka mwisho unapiga hesabu unasema hapa hatupati faida. Nadhani hiyo approach sio nzuri. Waende na approach ya kiuchumi ya kuangalia multiplier effect kwenye mradi huu. Mradi huu ajira 3,000 za moja kwa moja, 5,000 za moja kwa moja. Mradi huu ajira 33,000 ambazo hazitakuwa moja kwa moja. Ndani ya mradi huu
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mchango mzuri sana wa Mheshimiwa mbunge, mradi huu wa Liganga na Mchuchuma sio tu kwamba utasaidia kuzalisha chuma ambacho tungeweza kutumia katika maendeleo mengine, lakini mradi ambao ni unganishi wa kuendeleza pia makaa ya mawe ya Mchuchuma na chuma ya Mchuchuma na chuma cha Liganga. Na kwa maana hiyo kulikuwa na mpango sahihi kabisa wa kuzalisha megawati 600 ambazo zingine zingetumika kuchenjua chuma na megawati zingine 400 zingeingizwa katika njia ya msongo wa kilovolt 400 pale Makambako ili iweze kuingia kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo ni mradi muhimu kwa ustawi na maendeleo ya nchi.
Asante Mheshimiwa Mwanyika, taarifa hiyo.
namshukuru sana kaka yangu kwa kuendelea kunifilisi nilichotaka kuongea, lakini niseme mradi huu ni special. Mradi huu ukiuangalia kwa haraka, upande mmoja ni mradi wa kiuchumi, lakini ni mradi wa miundombinu. Tunaongelea ujenzi mkubwa wa reli katika mradi huu ambao utaunganisha bandari ya Mtwara inakuja mpaka Manda, inapata mchepuko, inakuja kwenye huu mradi. Kwa hiyo ajira ngapi zitazalishwa katika hilo? Lakini tuangalie kitu kingine. Tunatumia fedha nyingi sana nchi hii katika masuala ya chuma. Ujenzi wa magorofa, ujenzi wa madaraja, ujenzi wa SGR, ujenzi wa towers. Naibu waziri hapa ameongea kwamba hatuna towers. Nchi hii ina towers za simu zaidi ya 10,000. Hivi hiyo miradi yote hiyo ya towers ni chuma, na si chuma tunayo hapa, na tunalialia kwamba hakuna towers za kutosha. Sasa ukiangalia ni mengi. Miradi hii itapunguza gharama nyingi sana ya vitu vingi. Kwa mfano, tunaongelea uzalishaji wa gesi. Nani anafahamu kifungashio cha gesi unachokiona unakita silinda? Asilimia karibu 50 ya ile gesi gharama.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kumpa taarifa kakaangu Mwanyika, mbunge wa Njombe mjini, Kuhusu swala la Liganga Mchuchuma, sio tu itasaidia hayo anayoyasema, lakini pia itasaidia kuanzisha viwanda vya magari katika nchi yetu. Kwa hiyo itaongeza na kukuza uchumi kwa zaidi ya 100%. Asante.
Haya, asante taarifa hiyo.
Nakubali sana, nakubali taarifa, na mambo ni mengi, ni mengi sana ambayo chuma ingetusaidia. Nipende kumalizia Mheshimiwa Naibu Spika kwa kusema wenzetu serikalini watusaidie. Injinia Chiweresi amesema huyu mwekezaji kama hawezi basi aondolewe, lakini tunachoambiwa ni kwamba kuna tatizo la tax incentives au vivutio. Sasa mimi nimeangalia vivutio vinavyoongelewa. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, hivi vivutio vinavyoongelewa kwa mradi mkubwa wa aina hii, tuangalie maslahi makubwa kwamba tukijenga hii infrastructure ambayo ni Liganga, Mchuchuma, Power na Steel, tukajenga na hizi reli, uchumi mkubwa wa eneo zima la kusini utasisimuka na tunaweza tukapata hizi kodi ambazo tunaweza tukazisamehe hapo mwanzoni. Lakini hata ukiziangalia hizi kodi zinazoongelewa hapa, tuulize swali, hivi tunazipata leo? Kwa hii chuma kuwa bado haijachimbwa, tunazipata hizo kodi? Hatuzipati. Kwa hiyo tuliangalia kwa karibu.
Asante Mheshimiwa Mwanyika.
Mheshimiwa Spika, nashukuru muda ni mfupi, lakini naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa.